Aya, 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 karibuni sana, karibuni sana. Aya, tunaanza kupiga story hapa mtaani maze. Nataka niongeleshe maboys, niongeleshe watu wa ghetto, watu wa lavi na wananchi at large. Kuna kitu imekuwa inaniuma sana. Kuna kitu imekuwa inanisumbua siku hizi sana. Kitu inaitwa avocado. Ai! Avocado kwanza kwa wale ma cool kids, watu wa Lavington, watu wa Karen, watu wa Kileleshwa. Wacha niwaelezee kwanza avocado ni nini kama hujui. Avocado hii ni matunda. Na avocado ni tunda kama sisi tukiwa wadogo tumekuwa tunaitumia kama kurekebisha ama kuweka mboga inakuwa na ladha, kuongeza green kwa chakula. Kwa hivyo avocado, wale hamjui avocado, nimewaelezea mambo isikuwe ngumu hapa. Avocado ni kitu special sana kwa watu kama mimi nikilelewa. Sasa ile kitu inaniuma sana maboys kule mtaani. Na maboys mkiwa pale mtaani nataka muagree na mimi na hii story na mchangie. Mnakumbuka tukiwa watoi, nikiwa mdogo, avocado ilikuwa very special sana. Ni kama tu hata chapati vile siku hizi naona vitu zingine naona zinaniuma sana. Siku hizi chapati mwameharibu, mnapiga chapati pale Pipeline, wewe mnapiga chapati huko kwa barabara. Hizo ndio vitu naongelelea. Avocado tukiwa wadogo ilikuwa kitu special sana, na avocado ilikuwa inatoka 5 bob. 5 bob, imagine. Na avocado ni kitu tamu sana. Mimi sijazoea chakula ina avocado. Lakini siku hizi my friend, hii generation 2022, hai. Hii serikali ya bottom up. Avocado imagine imefika 30 bob, 50 bob. Kutoka lini? Avocado tukiwa wadogo ilikuwa inatoka 5 bob na 10 bob. Na 10 bob ni ile avocado ya green. Sasa siku hizi nimeenda kwa baba mboga pale mtaani. Eti ananiambia avocado ni 20 bob na hii ni 30 bob na hii ni 40 bob. Kutoka lini? Hiyo kitu inaniuma sana. Nataka turekebishe hii nchi pamoja. Avocado ifai kutoka hiyo pesa. For example, avocado kwa wale ya mji tulikuwa tunatumia avocado, avocado inawekangwa wapi? Ukitaka chakula tamu, avocado, wale hawajui kutengeneza avocado kwa chakula. Avocado kitu wa kwanza inawekangwa kwa kidheri. Nakumbuka ya kwamba githeri ya bachelor, watu wa pale mtaani, watu wa Eastlands, watu wa ghetto. Si unakumbuka githeri bila avocado? Hiyo ni kama kokoto my friend. Hiyo githeri itakuwa imekauka sana. Haya, njia nyingine ya pili kutumia avocado ni kutengeneza kachumbari. Kwa wale watu mnakula nyama na kachumbari, unakatakata kitunguu, nyanya, kapilipili kidogo kwa ubali, unawekelea avocado. Sasa siku hizi avocado imekuwa very expensive mpaka hata kachumbari huwezi tengeneza. Na kumbuka kachumbari bila avocado, my friend, hiyo si kachumbari. Hiyo ni nyanya na kitunguu my friend. Sasa nataka turekebishe hii nchi. Avocado my friend, pale mtaani wale mnauza avocado, mama mboga kijana unapiga aso yako pale na kupiga hapo. Lakini maze, si turekebishe maze. Mbona mnataka mabachela tukufe bwana kama bila hatuna diet? Kitu kama sukuma, mabachela pale mtaani mnaelewa. Si unajua pale mtaani sisi tunapiga mambo ya kanyama ya chwani, kama kanyama ya so. Na unajua kama hujaweza kuafford kupata pesa ya nyama. Ile nyama ya kama wewe bachelor ama mtu hujaweza kupata nyama hiyo usiku, nyama yako inawanga ni avocado. Na kumbuka sukuma bila avocado my friend, hiyo ni acid, hiyo ni acid. Sasa hizi ndio vitu zinaniuma sana juu ya avocado. Nataka turekebishe hii nchi pamoja, si kwa ubaya. Twende tu pale mtaani, ukiuza avocado zako make sure turudishe inchi mahali ilikuwa, turekebishe inchi pamoja. Avocado inafaa kutoka 5 bob ama 10 bob, ikienda sana ile avocado ndogo 15 bob, ikienda sana hii 20 bob, lakini avocado 30 bob, ai, hapana. Hizo ndio vitu tunataka turekebishe pamoja. Nataka mwende hapo kwa comments tujadiliane na turekebishe hii nchi pamoja. Tutakuwa tunarekebisha hii nchi kwa hii show maze pamoja, na mambo itakuwa safi sana. Hizo ndio vitu zinaniuma wakati wa hii serikali ya bottom up sijui nini. So hizi vitu lazima zishuke na lazima zirudi, turudishe hinchi wakati. Don't forget our culture bwana. Turudi culture yetu mahali ilikuwa bwana. Vitu culture yetu kama avocado irudi mahali ilikuwa. Vitu kama chapati. Enda pale Pipeline uone vile chapati muliharibu bei, muliharibu ule ladha utamu ya chapati. Tukiwa wadogo nakumbuka chapati bro. Bro, tukipika chapati kwenu, chapati it was very big deal. Sasa haienda Pipeline bwana, chapati kwa barabara nini pale Kayole. Mnaharibu ladha ya chapati bwana. Mpaka hata sikukuu haijakuwa sikukuu tena siku hizi bwana. Hizi ndio vitu zinaniudhi bwana. Chapati, unapikaje chapati? Unaenda kupikaje chapati kama hujatangaza? Tukiwa wadogo tulikuwa tunatangaza tunaenda kupika chapati. Siku hizi tu unaamuka tu bro, unaenda unapika chapati usiku. Aje, unapika aje chapati kama hujatangaza? Haya, utamu wa chapati pia ni kuomba karai ya chapati. Kwetu huko ushago, nikiwa huko ushago nyumbani, tulikuwa tunaenda kuomba karai ya chapati. Na si ati hatukuwa na hiyo karai ya chapati.
Tulikuwa tunaenda kuomba ili jirani wajue tunapika chapati, lakini tuko na karai. Unaona? Lakini sasa siku hizi eti jamaa yaani unakula chapo asubuhi saa 2, saa 3 na hakuna utamu wa chapo. Ah, hapana, hapana. Hizi vitu zinaniudhi bwana. Hizi vitu zinaniudhi. Na ninasema hii Disemba inakuja, kitu ya kwanza. Msipige chapati ovyo ovyo vile mnapika chapati. Na nitaanza kukasirika na nyinyi. Chapati ukianza kupika chapati, amuka, enda kwa jirani, gonga kwa jirani mwambie, habari yako jirani? Unaenda ushago ama uendi? Au uendi, sawa. Nataka kupika chapati Christmas. Tangaza kwa ploti bwana, unapika chapati, tangaza, ingia tangaza. Kama ni madem, ambia dem aende akitangaza kwa chali yake, tangaza tunapika chapati. Hiyo ndio utamu wa hizi vitu nawaelezea. Sasa nataka hizi vitu rekebishe nchi, na tutakuwa tunarekebisha mimi na nyinyi, na una comment hapo chini unaniambia vile kwenu mlikuwa mnafanya. So hivi ndio nasema avocado na chapati zitarudi mahali zilikuwa. Hii ni rekebisha nchi. Yes, thank you very much. Tupatane next. Mtawajua ama comment hapo chini niambie unataka tuongelelee nini next. Na turekebishe nchi na sitaki mchezo. Asanteni sana. Mimi wenu SOG.